Na bia nikatawanya. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Baba kati ya mimba mwanafunzi mdogo sana, kaambiwa atoe lakini baba kagoma.
Sawa baba, mimi nimekuelewa sana. Nitajitahidi wakati mwingine niwe nawakumbuka. Ila baba, nimejichanga changa, nimepata kidogo hapa, nikasema angalau nilete msogeze siku.
Ha? Hivi ndio vyakula vya kuleta ukweni? Eh? Ukweni unaleta kweli mchele na maharage?
Ndio hicho tu baba nilichojaliwa.
Haiwezekani. Hivi sio vyakula vya kuleta ukweni. Eh? Wewe nani amekwambia sisi tuna shida ya maharage? Mimi nilitegemea kwa sababu baba mkwe hujakuja hapa siku nyingi, nikajua labda utajichanga changa kidogo utaleta labda nyama. Eh? Umekosa kosa kidogo minofu minofu ya kuku. Eh bwana. Lakini wewe unaleta kweli mchele na maharage ukweni? Nani kakwambia sisi tuna shida ya maharage?
Hebu kwanza tupokee hichi ambacho ameleta mtoto. Sasa hivi hali ya kimaisha mume wangu ni ngumu. Hujua amepambana vipi mpaka kuvipata hivi vitu eh?
Zawadi haikataliwi ndiyo, lakini sio wali na maharage.
Baba sawa, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi wakati mwingine nilete vitu vizuri kama unavyotaka. Basi mimi naomba niwaache niondoke.
Sawa.
Sawa baba, karibu. Ka, yani mume wangu umekosea sana. Hivi atajisikiaje yule? Eh?
Yaani mimi siku zote nilikuwa nafanya kwa maneno. Leo nimeamua kufanya kwa vitendo. Eh? Kwa sababu yule analeta sera ya mgagaa na upo hali wali mkavu. Hata kama mgagaa na upo hali wali mkavu, lakini sio wali na maharage. Sisi tuna shida kula maharage hapa? Eh? Nani amesema na shida kula maharage hapa? Mimi nilitegemea ataleta minofu minofu, kuku, ndio unapeleka ukweni wali na maharage. Tuna shida ya maharage sisi hapa? Hatutaki wali na maharage huko.
Dada, mimi naona nazidi kuchanganyikiwa. Nahisi kama mizigo ya dunia hii yote nimebeba kichwani kwangu na hata sijui nani atanitua.
Upasi kuchanganyikiwa kwa sasa. Hiyo mimba bado ndogo sana. Nitakiwa tupambane, tuitoe hapo hapo kabla haijakuwa. Kwa sababu ikishakuwa gharama zinaongezeka na hatari ya kupata hayo matatizo inaongezeka pia.
Pesa sio tatizo dada, kwa sababu pesa zinatafutwa. Tatizo maneno aliyoambia mzee Madebe, yani mpaka mimi naogopa. Eti kasema nikitoa hii mimba nitapata madhara makubwa kutokana na mila zao.
Hayo maneno tu. Madebe ana shida ya mtoto, kwa hiyo hawezi kukubali utoe hiyo mimba. Alafu yule mzee mjanja sana. Hakuna hata mimba inoshindikana kutoka.
Sawa dada, mimi nimekuelewa na nakutegemea wewe kwenye jambo hili. Naomba uwe na mimi mpaka mwisho, maanake sina mtu mwingine ambaye naweza kukaa naye nikaongea naye kama ninavyoongea na wewe.
Usijali, hili letu sote. Lakini na wewe mara nyingine unaangalia, unapanga kalenda zako kwanza. Sio unakurupuka tu.
Lakini dada, mimi mzee kweli mwanzo nilikuwa namdangia, lakini sasa hivi nimejikuta nampenda, ndio maana nikamwachia.
Umemwachia ndio maana akakujaza.
Sasa baada hata unishauri unanisema.
Endelea kuachiana.
Mume wangu, wewe hupaswi kukasirika. Sio ukikasirika hivyo ndo unamaanisha nini? Wewe mimi nimeshakwambia. Mzee wangu wewe yule mzoee tu. Sababu Unavyokasirika sasa inakuwa kama vile wote unatujumlisha kwenye mkumbo mmoja. Kwani hujamzoea babangu?
Baba yako ananikatisha tamaa sana. Mimi nimejichanga-changa, nikapata kidogo nilichopata, nikasema niende ninunue chakula ili niwasaidie majukumu, lakini maneno anaonipa ndio yale kweli.
Msamee baba yangu. Nisamee na mimi pia. Na haupaswi kukasirika. Alafu hujamuoa mtu mwingine yeyote pale zaidi yangu. Ukiwa sawa sawa na mimi, kila kitu kitaenda sawa. Lakini ukiwa unanikasirikia hivi, hatuwezi kufika. Usiwe hivyo. Mzoee tu baba.
Mi naona kabisa taa nyekundu inawaka kwenye ndoa yangu, na hii yote ni kwa sababu ya hali duni ya maisha yangu. Huenda ningekuwa nimefanikiwa au ningekuwa na pesa, labda singenichukulia hivi.
Unamaanisha nini sasa kusema hivyo?
Labda nataka nikuache ili umpate mtu mwingine mwenye pesa zaidi.
Huo wasiwasi wako tu, ila mimi nakuhakikishia wewe ni mume wangu na utabaki kuwa mume wangu kwenye shida na raha. Mimi ni wako, wewe ni wa kwangu. Mimi ndo ulionioa. Hao wengine ni watu wa nje tu, wasikupe shida. Mimi ndo mke wako. Nisikilize mimi. Bwana, basi njoo tulale. Njoo tulale. Mimi nakupenda wewe. Kwa nafikiri kuna mwingine atanitoa kwako.
Sio siri, inaniuma sana. Yaani sijui yule mwanaume mimi ananionaje. Eti anasema mimi simvutii. Kweli Moza? Eh? Wanaume wangapi mimi wananitaka? Alafu leo hii Maliki ananiambia mimi simvutii.
Utaendelea kulalamika hivyo shoga yangu. Kwa maana kila nikikukalisha chini nikikuelekeza hutaki kunisikiliza. Maana paka unanichosha. Yaani kila nachokushauri na kukalisha chini na kueleza na kufunda, lakini hata unielewi. Yanakuingia huku, yanakutokea kule. Wewe endelea kulalamika hivyo hivyo. Cheki mwenzio. Wanaume wanne na wapepeta na wageuza na wapindua pindua ninavyojisikia. Habari ya mjini hapa lazima twende kule kwa mababu zetu tukarudi tutambike kidogo ili tumalize kazi. Wewe jiendeleza kujikalisha hivyo hivyo, utalalamika hivyo hivyo. Tena sasa hivi nikija hapa hizo stori sizitaki. Yaani tuongelee habari nyingine kabisa. Hizo stori za kuhusu Maliki sio kafanyeje sizitaki kabisa kuzisikia. Maana nimezichoka.
Moza, ni kweli mimi mwanzo nilikuwa nakataa, lakini kwa hali ilipofikia mimi nipo tayari kwa lolote lile.
Hapo ndo umenena. Nilikuwa nalisubiria siku moja litoke kwenye mdomo wako. Kama umekubali, basi kila kitu kipo sawa shogangu, jipange. Ushajipanga nitakupeleka. Yaani huyo Maliki utamfanya kama mtoto mdogo shogangu, umesikia? Yaani nitakupeleka kwa huyo babu kiboko. Usijali.
Kwa hiyo niandae kama shilingi ngapi?
50,000 tu. 50,000 shogangu, jipange mama, twende.
Sawa, acha basi nipambane. Najua nikimpata hela yangu itarudi zaidi hata hiyo niliyoitoa.
Kwanza mtoto mwenyewe akishua yule. Mambo ya hela tu kitu cha kawaida kwake.
Sijui nilichelewa wapi. Kama najiona ninapompata Maliki wangu. Yaani mimi tena.
Tena.
Mimi.
Mambo si ndo hayo bwana.
Mimi. Wewe acha.
Pole sana ndugu yangu. Yaani changamoto ya hizi familia zetu. Unajua bwana, familia zetu za Uswahilini hizi, kwa sisi hali yetu duni tunadhalilika sana.
Sana.
Yaani na hapo ndipo ninapoamini ule msemo waliokuwa wanasema wazazi wangu kuwa uyaone. Bana, sasa hivi nayaona kweli kweli.
Huo ndo wanaume na huo ndo kubwa ndugu yangu. Vipi lakini shemeji, msimamo wake vipi?
Bwana, mke wangu mimi hana matatizo. Mwenye changamoto ni baba yake. Ila ninachoshukuru mke wangu yuko bega kwa bega na mimi.
Hilo ndo jambo zuri. Unajua kwa nini? Mimi naona jambo lako wewe sio kubwa sana. Kwa sababu gani? Mimi naona changamoto ingekuja endapo mke wako wewe angekuwa bega kwa bega na familia yake. Yaani hapo rafiki yangu ungeisha.
Eriki, mimi nampenda sana mke wangu. Hicho ndicho ninachoshukuru Mungu.
Shukuru Mungu. Yaani hapo muombe sana Mungu akusaidie kwa hilo ndugu yangu. Kwa sababu kama yuko bega bega na wewe, familia yake inamsikiliza yeye, hayo shukuru Mungu. Changamoto kwangu na mtihani yani mzito, kwa sababu familia yake na mwanamke wote wawili nihudumie familia yao.
Moja.
Nachojua moyo napenda mmoja tu, maana hata mimi sina moyo mmoja, na mwili wangu ni wa mtu mmoja tu. Asa tapenda wawili, baba unachochea mtoto wako nende potea, asindo wewe wa kutetea. Tapenda mmoja, ninaweza kupenda mmoja, tapenda mmoja tu. Tapenda mmoja, ninaweza kupenda mmoja, tapenda mmoja tu.
Kijana wangu Maliki, mwanangu, ongela sana, ongela sana. Majibu ya barua yako yamekuja, tena majibu mazuri tu nimeyapitia pitia, ila wakwe zako wanataka hela ndefu, sijui wanatuangalia tulivyotononeka hivi, hii mili, sijui kwa kuwa mimi nina jina kubwa, nashinda hata kuelewa, sijui akiangalia mtoto wenyewe akimwangalia mchele mchele, yaani nashinda kuelewa wameandika mahali kubwa. Mimi mwenyewe nimetishika,
Baba, unajua bado mimi sijakuelewa. Bado umeniweka kwenye giza. Labda tu ungefunguka. Wao wanataka kiasi gani?
milioni 3.5,
Maliki, bora utafute mwanamke mwingine. Pesa hiyo wanaotaka wao sisi hatuna.
Wazazi wangu, hivi mmeshatoa kiasi gani kwa ajili ya kununulia vitu vya kuchezea ili mradi mtoto wenu mimi niwe na furaha?
Mtoto huyu mbishi.
Kwa nini mnashindwa kutoa hiyo hela kufanya jambo la muhimu katika maisha yangu?
Ndio milioni 3.5 ndio hiyo furaha hiyo.
Baba, kwa jinsi mimi ninavyompenda Ndasa, nahisi hata hii milioni 3.5 ni ndogo sana.
Sawa mme wangu, acha tutoe hiyo hela, lakini ujue kabisa shughuli mimi naifanya ya kawaida. Sitaki mimi nikunyime furaha.
Hilo mama kwangu mimi halina tatizo. Yaani hata kama itafanyika kimya kimya ni sawa. Haina shida kabisa hiyo kwangu mimi.
Halina tatizo lolote, sawa tu, sababu umeitafuta wewe hela ile.
Mme wangu, acha tu tusinyime furaha mtoto wetu.
Kuna vitu anahitajika ajue, apaswe afahamu. Mimi nimepita pesa, nimetumia njia ngumu. Sikutafutua pesa na baba yangu, sikukuta mimi chassis ya gari uwani mimi. Nilipambana mimi, nilipita njia ngumu. Wewe unasahau mimi nilivyokwenda ubaharia, nilivyohangaika kuna huku mikoa yote Tanzania mimi naijua, Unguja na Pemba, kutafuta hela.
Nafahamu mume wangu, lakini acha tusimnyime mtoto furaha yake.
Sawa. Kesho inshallah kupambazuka, ongozana naye mpaka benki kamtolee hiyo pesa.
Inshallah haina shida.
Lakini bwana mkubwa, pesa yangu hiyo. Pesa yangu hiyo. Sio siku mbili tatu hapa mkaleteana mambo ya drama drama. Mtanibeba. Utanibeba.
Wazazi wangu, mimi niwashukuru sana kwanza kwa kunikubalia. Mungu atie baraka katika hili jambo liende kwa amani.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika ndoa yako mwanangu.
Amin.
Shoga yangu, mkopo bila biashara utakuja kupata tabu. Mwambie mumeo ujishughulishe, ufanye biashara kulikoni tu kukaa nyumbani.
Mume wangu mimi ni mtata sana na pia ana wivu. Hawezi kabisa kuniruhusu katika hilo. Kama huu mkopo mimi nimemchukulia yeye, sijaambulia hata mia kula, lakini ikifika muda wa marejesho, yani ni mtata msumbuane we, yani mtihani mtupu.
Lakini mi naamini ukikaa naye chini na kumpangilia atakuelewa tu. Dunia sasa hivi ni kusaidiana. Wewe unatafuta na mwenzio anatafuta, mkija kuchanganya mnapata kitu kimoja, kulikoni kumtegemea mtu mmoja. Fanya biashara.
Una mawazo mazuri sana na natamani kabisa ningepata mume kama wako, lakini sio mume wangu mimi. Haambiliki yule wala hashauriki, analotaka yeye ndo hivyo hivyo. Unafikiri nafanyaje?
Sawa, lakini mi najua ukimwelekeza na kuendelea kumpigia makelele atakuelewa tu. Wenda naye taratibu.
Sidhani, maana ni mbishi sana. Ila sawa ndugu yangu, nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo. Baadaye basi.
Ah, poa, karibu.
Haya, nitakuja baadaye kuchukua hapo fungu moja.
Ah, poa, lakini usije kukopa tu.
Yaani itawezekana tu. Na hakuna mtu atakayegundua, wala usiwe na wasiwasi mwanangu. Eh? Kwa sababu huyu mumeo anaishi Chanika. Huyu anayetaka kukuoa yeye anatoka Manzese. Sasa hizi sehemu kwa umbali wake ni sawasawa na ardhi na mbingu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, lakini nitawezaje kuwahudumia wote wawili ili nisigundulike?
Itabidi utumie mfumo wa matala. Unawapa siku tatu tatu. Siku tatu huku, siku tatu kwa yule.
Siku tatu tatu?
Ndio.
Kivipi na itawezekanaje?
Hilo swala la kivipi, utaishije, itawezekanaje, niachie mimi mwanangu, eh? Mimi ndo mwamba wa kuumba mipango. Kwa hiyo litawezekana tu, usiwe na wasiwasi.
Sawa baba, nimekuelewa.
Tangulia. Yajayo kwenye tamthilia ya TIMBWILI.
Kaka, mimi sitaki kusoma. Alafu hiyo kauli eti huwezi kuishi bila kusoma. Kwani wangapi hawajasoma na wanaishi? Tena wana maisha mazuri kuliko hata walosoma. Mimi sitaki kusoma kaka.
Zena mdogo wangu.
Moza, moyo haupo kwa kila mtu. Moyo humpenda mtakaye. Nakiri kuwa Kibena ni mwanamke mzuri sana, lakini moyo wangu haupo kwake.
Naenda kwa Mudi maana anavyonisumbua. Sijui tu limemzidia.
Mudi tena. Wewe ulisema Mudi ya kuongi wewe.
Wewe unataka mazingira madusu kwa mimi madusu anakutia. Lakini mimi ni geni ninachokitaka, baridi barafu tuluke kidogo nini kibampani. Simwambii mtu siri yetu au vipi?
Sikia Ninja, tatizo nawahi kwenye marejesho.
Na sijui kwa nini Putululu nimemaliza mapema.
Timbwili, timbwili, timbwili. TIMBWILI jamani noma.
Kuchinja sasa itakuwaje? Mikopo mtaani, ndoa mashakani, biashara mili yenu, vituko maskani, usaliti silani, asara nyumbani kwenu. TIMBWILI TIMBWILI leo, TIMBWILI jama, TIMBWILI TIMBWILI leo, ona TIMBWILI mama, TIMBWILI TIMBWILI leo, kuna visa na vituko sana, TIMBWILI TIMBWILI leo, muombe Mungu salama, TIMBWILI TIMBWILI leo, ili TIMBWILI jama, TIMBWILI TIMBWILI leo, ona TIMBWILI mama, TIMBWILI TIMBWILI leo, kuna visa na vituko sana, TIMBWILI TIMBWILI leo, muombe Mungu salama. Shinikizo la wazazi, umeolewa tena, wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo cha